Mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana. And Reverend ulisema mambo ya watu kigeugeu. Huyu rais alitugeuka. Na nikumwambia tu, rais, wewe ulisema ni Mkristo. Watoto wadogo wanatekwa nyara na kuuawa na serikali yako. This is wrong. How can you profess to be a Christian, to be born again, yet the government that you lead is abducting and killing our children? Hata serikali ya mkoloni ambayo ilikuwa ni ya unyama na ukatili haikuteka watoto nyara na haikuua watoto. So hapo mimi ndio tulianza kupitania na rais. Na nikamwambia, these are our children. These are our sons and daughters. You are calling them criminals. They are not criminals. Ile tu wanataka ni haki ya Wakenya. Na kwa sababu wewe umemeza upinzani, nature abhors vacuum. Wamejitokeza kutetea Wakenya. I had a big problem with President William Ruto over abductions and extrajudicial killings. And if there is one reason, William Ruto, that will make the people of Kenya punish you, and the church, is abducting and killing our children.